Mke anayetuhumiwa kumuingiza Philip Onyancha katika dhehebu potovu amefikishwa mahakamani leo na kushtakiwa kwa kosa la kumlisha Onyancha kiapo cha kuua. Akimsomea mashtaka, hakimu mkuu mwandamizi Grace Nzioka alisema kwa mujibu wa shtaka hilo, kiapo ambacho Elizabeth Wambui Kimani alimlisha Onyancha kinamfanya kutekeleza mauaji wakati wowote anapohitajika kufanya hivyo. Hata hivyo, Wambui alikanusha mashtaka hayo na kuomba aachiliwe kwa dhamana, lakini hakimu alitupilia mbali ombi hilo. Kesi hiyo itasikizwa tena wiki ijayo.
Mahakama ya Kibera ilikuwa na msisimko kutokana na kuwepo kwa Elizabeth Wambui Kimani, mwalimu aliyepata umaarufu kutokana na kuhusishwa kwake na Philip Onyancha, mwanamume aliyekiri kuwaua watu 19 baada ya kuingizwa katika dhehebu potovu linalomfanya kuua na kuwafyonza damu wanawake. Na kwa mara ya kwanza halaiki ilipata fursa ya kumwona ana kwa ana Elizabeth ambaye hakuonekana kufurahia kuangaziwa kiasi hicho. Elizabeth alifikishwa mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Grace Nzioka
Elizabeth Wambui Kimani.
kwa shtaka la kumlisha kiapo Philip Onyancha mwaka wa 1996 katika shule ya upili ya Mahiga wilayani Nyeri. Kwa mujibu wa shtaka hilo, kiapo alichomlisha Onyancha kilimsukuma kutekeleza mauaji kila alipohitajika kufanya hivyo na dhehebu hilo potovu. Bila kusita, Elizabeth alikanusha shtaka hilo na kumsababisha kiongozi wa mashtaka kutoa ombi kwa hakimu mkuu mwandamizi kuwaruhusu maafisa wa polisi kumzuilia Elizabeth kwa siku nyingine 4 katika kituo cha polisi cha Kilimani. Elizabeth alimlalamikia hakimu huyo kuwa maafisa wa polisi wamekuwa wakimzuilia kwa siku 14 na hivyo hakuna haja ya yeye kuzuiliwa zaidi na kudai aachiliwe kwa dhamana. Kiongozi wa mashtaka alisisitiza kuwa wachunguzi katika kesi hiyo wanaazimia kumfungulia mashtaka zaidi Elizabeth na hivyo wanahitaji muda wa kutafuta ushahidi wa kutosha katika kesi hizo. Hakimu alisema kuwa kosa aliloshtakiwa nalo Elizabeth ni zito sana, hangeweza kumwachilia kwa dhamana. Aidha, kiongozi wa mashtaka aliomba kesi hiyo isikizwe haraka kwa kuwa shahidi wa kutegemewa ambaye ni Onyancha mwenyewe ana kesi nyingine. Onyancha anatarajia kufikishwa tena mahakamani Jumanne kujibu mashtaka ya mauaji, wakati ambapo maafisa wa polisi wanamzuilia Jojo Koth, jamaa mwingine aliyekiri kuwaua watu 7 na ambaye alikiri kuhusika na dhehebu lingine potofu linalomshinikiza kuua na kuwanyoa wanawake nywele. Elizabeth atarejeshwa mahakamani wiki ijayo. Endapo atapatikana na hatia, basi atahukumiwa kifungo cha kifo. Faiza Wanjiru, Citizen Nipashe, Nairobi.
Msichana mmoja wa miaka 14 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 8 huko Mai Mahiu ameuawa kwa kubakwa kisha maiti yake kutupwa katika shamba la mahindi. Kwa mujibu wa mjomba wake, msichana huyo mhasiriwa alitumwa dukani jana usiku kununua maziwa kabla ya kunajisiwa na kisha kunyongwa. Tukio hili linawadia baada ya tume ya kuajiri walimu kutangaza kwamba 90% ya visa vya ubakaji shuleni huwa haviripotiwi.
Wenyeji wa kijiji cha Karima walisalia vinywa wazi mapema leo kufuatia kisa hicho ambacho yaaminika kilitekelezwa jana jioni. Yasemekana mhasiriwa ambaye ni msichana wa miaka 14 alibakwa na genge la wahuni kisha wakamnyonga na kutupa maiti yake katika shamba hili la mahindi.
Kutoka jioni tulikuwa na shida, tukaita vijana wote ndio waje watusaidie, tukasaidiana nao mpaka saa hii. Ndio sasa saa 1 hivi asubuhi ndio tuliona pale amelala.
Mhasiriwa ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 8 alikuwa ametumwa dukani kununua maziwa alipokumbana na mauti yake. Kwa mujibu wa OCPD wa Naivasha Ernest Obonyo, mauaji hayo yanakanganya. Duncan Khaemba, Citizen Nipashe.
Kamati ya wataalamu kuhusu katiba hii leo waliyatembelea maeneo ya mkoa wa Kati, Rift Valley na mkoa wa Mashariki ambapo walikutana na wananchi waliokuwa wakiwangoja kwa hamu kupata mafunzo kuhusu katiba. Malori ambayo yalikuwa na mabango yalizunguka katika miji mbalimbali Huku wenyeji wakijuzwa kuhusu vipengee vilivyoko katika katiba hiyo mpya. Wenyeji nao walipata burudani katika msafara huo ambapo wataalamu hao walichukua muda wao kuwafafanulia wananchi vipengee ambavyo haswa wanasiasa wanavitumia kuwapotosha wananchi. Misafara hiyo itaendelea katika maeneo mengine humu nchini ambapo wananchi watapata fursa ya kuuliza maswali kuhusu vipengee vya katiba hiyo mpya.
Niĩ njĩtagwo Zulu Thiong'o, ngũrehagĩra countdown ya nyĩmbo 10 mwaki mwaki.
Ni uamuzi uliotolewa mwezi mmoja baada ya kuwasilishwa kwa kesi ya kwanza katika mahakama ya muda iliyoundwa kushughulikia mizozo inayohusiana na uchaguzi. Kwenye kesi yenyewe, shirika lisilo la kiserikali la Kituo cha Sheria lilitaka wafungwa waruhusiwe kushiriki katika kura ya maamuzi kuhusu katiba iliyopendekezwa na itakayofanyika tarehe 4 Agosti. Wafungwa hao walidai kuwa japo sheria haiwaruhusu kushiriki uchaguzi mkuu, sheria hiyo haijawakataza kushiriki kura ya maamuzi. Hivyo basi wakataka mahakama hiyo kuamuru kusajiliwa kwao kama wapiga kura. Hata hivyo, tume ya muda ya uchaguzi ilipinga ombi hilo ikisema kuwa shughuli ya kuwasajili wapiga kura ilikuwa imekamilika na kufungua tena sajili za wapiga kura kungekuwa kinyume na sheria. Kwenye uamuzi uliotolewa na majaji watano hii leo, mahakama hiyo ilisema kuwa tayari tume hiyo ilikuwa imevunja sheria kwa kuongeza siku za kuwasajili wapiga kura na hivyo basi kuitaka kuanza kuwasajili wafungwa waliohitimu miaka 18 na walio na akili timamu mara moja.
The Attorney General and the necessary authorities do facilitate the accessibility of prisons and prisoners' identification documents.
Mahakama hiyo ilihoji kuwa shughuli ya kuwasajili wapiga kura 53,000 katika magereza 90 haitatatiza tume hiyo ikizingatiwa kuwa kuna teknolojia mpya ya kuwasajili wapiga kura, shughuli inayofaa kufanyika katika kipindi cha siku 21.
We further order that the registration for inmates aforesaid be done in such a way that it does not disrupt the ongoing referendum process.
Uamuzi ulioibua mseto wa hisia
Kwa mara ya kwanza koti za humu nchini zimethibitisha wazi kwamba kuna uwezekano wa kupata haki katika mahakama.
na kuungwa mkono na hata wafungwa.
It is a recognition of the fact that we are here to be rehabilitated. We have not been condemned for life.
Tatupatia nafasi nzuri ya kuamua maisha yetu, maisha ya vizazi vijazo.
Na huku tume hiyo ikitarajiwa kuanza shughuli hiyo muda wowote kuanzia hapo kesho, itasubiriwa kuonekana jinsi tume hiyo itakavyoweza kuwasajili wafungwa hao, ikizingatiwa kuwa kwa sasa tume hiyo inaendelea na shughuli ya kuthibitisha kuwa maelezo ya wapiga kura kwenye sajili zake yako sawa. Lakini haya kijiri, kundi la wanaharakati sita likiongozwa na Okiya Omtatah limekwenda katika mahakama hiyo hiyo kujaribu kuwazuia mkuu wa sheria, kamati ya wataalam kuhusu katiba na tume ya muda kuhusu uchaguzi kushiriki katika shughuli ya uhamasisho wa umma na vile vile kukoma kutumia fedha za umma katika kampeni zao. Janet Chapia, Citizen Nipashe.
Mtazamaji, nitarejea hivi punde na uchumi na biashara pamoja na taarifa nyingine, lakini kwa sasa mie nikimeza mate na kupa mipasho.
Halua haina makombo.
Mpasho huu wa kimalengo unamaanisha kwamba halua ambacho ni kitafunio kinachotengenezwa kwa unga wa ngano, samli na sukari huwa ni laini. Hata ikibakishwa na mtu baada ya kuila, huwezi ukajua.